Leo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 tumekuja Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea amri muhimu kwenye kesi ya ardhi namba 6075 ya mwaka 2025, kesi ambayo iko mbele ya Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwae. Kesi hiyo inawahusu wafanyabiashara wa Kariakoo waliokuwa wanafanya shughuli zao kwenye jengo ambalo liliporomoka mwezi Novemba mwaka 2024. Wafanyabiashara hao kwa idadi yao wako 50 wakiongozwa na Kanali Naftali Swai na wenzake 49, na dhidi ya washtakiwa wengine ambao wapo kwenye hati ya madai. Sasa leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuiambia mahakama hali ya kesi jinsi ilivyo, kwa maana ya namna gani amri zilizotolewa mara ya mwisho zimetekelezwa. Mara ya mwisho tulipokuja mahakamani hapa, mahakama ilikuwa imetoa amri kwamba hati ya madai iende ikafanyiwe marekebisho kama waleta madai walivyoomba, na baada ya hapo tuje leo tarehe 20 kuona kama tumefanya hivyo. Sasa bahati nzuri hati ya madai kweli tuliibadilisha na tukawapelekea wadaiwa ambao wako sita kwa idadi yao, na katika majibu yao ambao waliyaleta mahakamani wameweka pingamizi la awali la kisheria linaitwa Notice of Preliminary Objections, ambayo kwa utaratibu wa uendeshaji wa mashauri mbalimbali mahakamani kesi haiwezi kuendelea mpaka mapingamizi hayo yasikilizwe na yaweze kutolewa uamuzi. Sasa leo mahakama imepanga kusikiliza mapingamizi hayo ya awali siku ya tarehe 29 ya mwezi Septemba mwaka 2025. Lakini kabla hatujafikia kwenye hitimisho hilo, kulitokea ubishani wa muda mrefu mahakamani kati ya mawakili wa pande zote mbili. Mawakili wa wadaiwa walikuwa wanataka mapingamizi yale yasikilizwe na kutolewa uamuzi kwa njia ya maandishi, hoja ambayo mimi kwa niaba ya wadai tulipinga kwa nguvu zetu zote, kwa hoja kwamba kesi inapoletwa mahakamani ni lazima isikilizwe na itolewe maamuzi. Na maana halisi ya kusikiliza ni kwamba mtu lazima aongee, huyo mwenye kesi aongee, na mahakama itege sikio isikilize kwa kutumia kiungo kinaitwa sikio, alafu mahakama ije itoe maamuzi. Lakini kulazimisha kesi isikilizwe kwa njia ya maandishi au ifanyike, sio isikilizwe, iendeshwe kwa njia ya maandishi ni kuwanyima watu fursa ya kusikilizwa kwa maana halisi ya kusikilizwa. Na wenzetu wakaja na hoja kwamba wanaokoa muda, na tukasema ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka mtu anapokwenda mahakamani kudai haki yake apewe fursa ya kusikilizwa kikamilifu. Kwa hiyo tuliomba mahakama kwamba kama leo hakuna muda au siku nyingine yoyote hakutakuwa na muda, basi mahakama itafute siku ambayo yenyewe itakuwa na nafasi ya kutusikiliza kikamilifu kama katiba ilivyoelekeza, ili baadaye haki iweze sio tu kutendeka, lakini ionekane imetendeka. Tunashukuru Mungu, busara za Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwae zimesaidia kuweza kuhakikisha kwamba takwa hili la kisheria linatimizwa, na jaji amesema mapingamizi hayo yaliyowekwa na tunaowadai yaweze kusikilizwa kwa njia ya mdomo. Tuje hapa tuongee, jaji atege sikio atusikilize, alafu aende akatoe maamuzi yake. Na tunaamini kwa namna ambavyo tumejipanga, tutahakikisha tunaionyesha mahakama kwamba hayo mapingamizi yaliyoletwa sio kitu chochote, sio lolote zaidi tu ya kupoteza muda wa mahakama na kuchelewesha haki ya wateja wetu hawa ambao mnawaona. Lakini tunaamini tutashinda, tunaamini kabisa haki itatendeka, itatendeka kwa maana ya kupata kile tunachokihitaji, na twende kwenye hatua ya pili ya kusikiliza madai ya msingi ambayo yako mbele ya mahakama. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatusikiliza, hichi ndicho ambacho kimetokea leo hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Ardhi Dar es Salaam, na hawa ambao mnawaona mbele yenu ni wafanyabiashara waliokuwa wakifanya shughuli zao katika jengo ambalo liliporomoka kwa uzembe kabisa wa wamiliki wa jengo lile pale Kariakoo mwaka 2024 mwezi Disemba.